Na mtazamaji, taarifa hizi pia unazipata kupitia mitandao yetu ya kijamii TVMagharibi KE pale YouTube na pia TVMagharibi kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Tuanze taarifa zetu asubuhi ya leo na taarifa kwamba kina mama wametakiwa kuwania vyeo vya ngazi ya juu katika serikali kulingana na katiba mpya. Haya yamesemwa katika hafla ya makaribisho rasmi ya viongozi wa kina mama katika kanisa la Marafiki la eneo la Viyalo, kaunti ya Vihiga. Kina mama pia wameombwa kujiunga katika makundi na kujihusisha na masuala mbalimbali ili kuboresha maisha yao katika jamii.
Najivunia uongozi wa mama kwa sababu wamama ni watu ambao wanajua shida za boma na anaweza kukushauri penye unaenda vibaya, anakupatia mwelekeo mzuri. Na mama mwenzangu mimi naweza kuwa free na yeye nikiwa na shida kumwelezea, si vile ningeelezea mwanaume. Wanaume wengi hawajui shida za nyumba. Ni kweli ni viongozi wa boma, lakini shida ambazo zinapatikana kwa nyumba mama ndiye anajua. Ukikosa sukari ama chumvi ama nini ama mboga, mama ndiye anashughulikia hizo vitu zote. Kwa hivyo wamama wetu wa Friends tuna mafundisho, tunaenda kwa vikundi kama kikanisa, kanisa ya wamama mostly tunafundishana namna ya kutunza maboma zetu, namna ya kuwa mama wa maendeleo, badala ya kuchukua muda mwingi ukienda kutembea tembea ukiongea mambo ya mshene. Hatuna mshene kwa mama wa Friends. Ukipata mama mwenye ako na mshene, si mama mkweka, kwa sababu hiyo tumekataza kwa kanisa letu. Tunataka tuendelee, tusaidiane, tuinue wale ambao ni wadhaifu. Tunatoa hata manguo, vyakula, tunasaidia wale ambao hawajiwezi. Kwa hivyo mi naona uongozi
Kuona wamama kama ni wa pastors, because during our meetings na wanatufunza mambo mengi, kulinda familia, kulea watoto na kupanda na kupika chakula ya kienyeji nyumbani. Ile ilikuwanga ya wazee, ya the people, our old people. Yeah. Tunafurahi sana kuwa nao. They are not scared of telling us the truth. Cleanliness and everything.
Naitwa Miriam Kaisha nikiwa mkaaji wa Kedoshi, lakini monthly yangu ni Keveye monthly meeting. Mimi tunajivunia kuwa mama na mama akiwa kiongozi huwa anashiriki wa mama wengine wasikae tu, wao wanafanya, wanafuga kuku, wengine wanapanda mboga. Wakifuga kuku mayai wanauza, wanaenda kununua chumvi, mafuta, hawategemei mzee. Na mboga wakipanda tena wakiuza, wenyewe wanajitegemea. Huwa hata tuna fomu chama ya wamama, tunanunuliana uniform ama ya kwaya ama ya kikundi. Mama kuwa kwa boma ni muhimu sana, kwa sababu mzee hata akipotelea nje, mama majukumu yote atachukua. Mama atatunza watoto, wajukuu na sasa familia yote mzima. Sasa kama mama yetu amechaguliwa kama mama kiongozi Gladys Kisambo, tunajivunia. Hata watoto watu wakitaka kwenda conference huwa tena anawalipia, prayer day anawalipia. Sasa sisi wamama tunapenda kuwa viongozi kwa sababu tunalinda.
Sehemu ya uongozi tuseme kama tunaona sehemu zingine, tunaona wamama wanachaguliwa kama governors, wanafanya kazi mzuri, kwa sababu wamama, kwa kusema ukweli, mama si mtu mfisadi, na kazi ya mama akipewa pesa afanyie kazi, anafanya kazi inaonekana, si kama wazee. Na sio sisemi wazee ni wabaya, lakini kwa upande wa ufisadi wamama, huwezi pata wamama kwa ufisadi. Ukipata mama mwenye ako kwa ufisadi, then huyo mama amezaliwa hivyo, pengine ni damu yake sio mzuri. Lakini hapa Vihiga, tuseme Vihiga County, tukipata mama shupavu mwenye anaweza kuchukua ugavana, tunaona tu wazee ndio wanasimama mambo ya ugavana. Sasa tunashindwa, hatuna wamama ambao wanaweza simama na wachukue hiyo kiti, eh?
Nimefurahia sana vile leo tumepata kiongozi wetu ambaye amepewa kule ofisi kule mbele kule Chavakali. Nimefurahia sana kupata huyo mama Gladys na pia Vaiza. Hatujapata hiyo kiti kwa muda mrefu, lakini tumefurahia sana. Mungu ametubarikia tumepata. Ni vile wamesema maendeleo haifanyiki. Kama tungekuwa mama, kama angekuwa gavana, amekuwa senator, mambo ingekuwa vizuri sana kama ungekuwa ni maendeleo. Hao ndio wanajali, huwa anajali, hata anajali mama mtoto wake, anajali na wengine.